Na katika mkoa tunategemea kufikia watoto 553,228. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa amesema kwake wanafikia 197,000, karibu 200,000. Kwa hiyo halmashauri moja. Kwa hiyo wilaya tu ya Geita ina nusu ya wananchi wanaotakiwa kupigwa chanjo hii kwa asilimia ya mkoa. Kwa hiyo ukifanya vizuri, maana yake tutafikia asilimia kubwa ya mkoa wa Geita. Mimi ni shukuru sana wanawake hapa, nawaona mmefika na watoto kuonyesha utayari wenu wa kuunga mkono juhudi hii ya serikali, lakini zaidi kwa maslahi ya afya za watoto wetu ambazo pia ni afya za Watanzania. Nchi yetu ya Tanzania inataka watu wenye afya, watu ambao watakuja kulitumikia taifa hili wakiwa na afya njema, wakiwa na nguvu, wakiwa na maarifa na wanaweza kuwa na mchango mkubwa kuhakikisha Tanzania inasonga mbele. Sasa bila afya nchi haiwezi kusonga mbele. Ndio maana umuhimu wa kuleta chanjo hii. Niendelee kutoa wito, kila mtoto ahakikishe amechanjwa, na hili litahakikishwa na wazazi, kwa sababu mtoto huyo hajitambui. Kwa hiyo usipomchanja mzazi utakuwa hujamtendea haki mtoto, kwa sababu ni wajibu wako kumfanyia yeye asiyejua malaika wa Mungu ili aweze kuwa binadamu kamili aliye na afya. Na tuseme kabisa kuwa tutachukua hatua kwa mzazi ambaye hataleta mtoto wake kupata chanjo. Ndio maana tumesema zoezi hili ni nyumba kwa nyumba. Na leo hapa wenyewe ni mashahidi, hatujafanyia kwenye uwanja, tumefanyia kwenye nyumba ambapo tunajua hata hapa wako watoto ambao wanaenda kupata chanjo siku ya leo.
Amini kufanya uzinduzi huu ndani ya wilaya ya Geita ulikuwa na makusudi makubwa. Kwanza kabisa tutambue kwamba katika wilaya yetu hii ya Geita tuna lengo la kuchanja takribani watoto 256,000 katika halmashauri hizi mbili. Halmashauri hii ya mji peke yake tuna zaidi ya watoto 57,376, na kule halmashauri ya wilaya yetu ambayo tunaita halmashauri ya wilaya ya Geita kule Nzera tunao watoto 197,997.